Kwa ufupi tu kwamba hii ni siri ya kimungu. Ni siri ya kimungu. Ni Mungu mwenyewe alipenda iwe hivyo. Yaani we kaa kwa amani kabisa na utulie ukijua kwamba ni wewe tu Mwenyezi Mungu alipenda uhangaike kwa ajili ya kuliongoza kundi lake lililo katika jimbo la Zanzibar. Tena kanisa kongwe kabisa. Kanisa la Zanzibar ni kanisa kongwe kuliko makanisa yote, majimbo yote Tanzania. Wewe ndiye ulionekana kurithi misingi ya wamisionari waliofika hapa Unguja mwaka 1860 kutokea katika kisiwa cha Reunion na katika nchi ya Ufaransa. Bila wewe hayo yaliyofanyika yasingefanyika. Wewe umekuwa nuru, umekuwa taa, umekuwa mfano wa kuigwa katika watu waliojituma sana na kufanya kanisa Katoliki Zanzibar lisikike, lishamiri katika ardhi na mioyo ya watu wa Zanzibar. Ni wewe tu na si mwingine. Na asingeweza kuwa mwingine kwa sababu hakuna Agustini wawili wanaofanana. Wewe peke yako ndiye ulionekana machoni pa Mungu kwamba unafaa kuliongoza kanisa hili kwa kipindi chote hichi cha miaka 25 na kuendelea. Nadhani ni haki kabisa nikisema kwamba hongera sana Baba Askofu na hongera kwa kazi njema iliyotukuka. Kati ya masuala mazito tunaamini sisi ndugu zako, kati ya masuala mazito uliosimamia kama askofu wa Zanzibar ni neno la mazungumzano na dini zingine. Mazungumzano na dini zingine na hasa dini ya Kiislamu. Pia umekuwa mstari wa mbele katika jukwaa la madhehebu ya Kikristo. Naomba nitoe siri kwenu. Naomba nitoe siri kwenu watu wa Zanzibar na wageni wote. Kutokana na maelewano kati yenu na ninyi viongozi wa dini mbalimbali hapa Zanzibar kupitia ofisi ya Mufti Mkuu, ilifika mahali hata Baba Shao, sisi maaskofu wenzake, tukampa cheo kipya. Kati yetu sisi maaskofu, kwa kweli, na naomba Mufti Mkuu kama upo na hata kama utasikia baadaye, naomba utuelewe hivi. Sisi tunamuita Baba Askofu Shao Mufti. Mufti Shao. Ilianza kama utani hivi, kama utani tu, lakini sasa ni miaka mingi, Na ndivyo anavyojulikana kwa cheo chake cha umufti. Nimekuomba unielewe hivyo Mufti Mkuu wa Zanzibar, na umpokee huyu mufti mwenzako katika jitihada za mazungumzano ya kuleta uelewano na amani kati ya dini mbalimbali na amani ya serikali ya Zanzibar. Sasa kwa nini mufti? Kwa nini tumuite mufti? Ni kutokana na nafasi yake kama mpenda mazungumzano. Kila mara hata katika vikao vyetu Kule Dar es Salaam na penginepo utamkuta Baba Askofu anatetea hoja na maslahi ya watu wa Zanzibar walio Wakristo na wengi ambao sio Wakristo. Kiukweli hata jubilei hii haikuwa ifanyike leo, ilikuwa ifanyike tarehe 27 mwezi Aprili, lakini akatuletea hoja, akatuambia, mimi nimeamua na watu wangu wa Zanzibar kuahirisha jubilei kwa sababu ndugu zake, yaani Waislamu, watakuwa wako kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani. Akatueleza kuwa si vema sisi tufanye sherehe kubwa ya kiwango hiki hali wenzake wamefunga. Hii inaonyesha tu ni kwa kiwango gani anatambua na kuheshimu mazingira ya watu wa Zanzibar, mazingira ya Zanzibar na hasa ndugu zake wa dini ya Kiislamu. Kuna jambo moja ambalo naomba mnivumilie niliseme, na hili kwa kweli linatokana na historia, ni swala la shukrani. Sisi maaskofu kutoka bara, Tanzania bara, tuna washukuruni sana sana watu wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar. Na naposema serikali ina maana naanzia mbali kwenye historia, tangu wakati wa Sultani Majid bin Said na Sultani Barghash bin Said. Baadaye serikali ya kikoloni na baadaye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tunawashukuruni kwa kutuletea dini Katoliki, dini ya Kikristo kule bara. Yaani mambo yote yameanzia Zanzibar. Kuna watu wanadhani kwamba dini ya Kikristo imeanzia bara ikaja Zanzibar. Lakini kwa kweli ni kinyume chake sana. Kwanza ilianza hapa Zanzibar, halafu tena kwa ruksa ya sultani wamisionari wakavuka wakaenda Bagamoyo, na kuanzia Bagamoyo basi kanisa likaendelea, lakini yote yameanzia Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar mna historia nzuri sana, hongereni. Zanzibar ni kisiwa cha makutano, yaani dini zote tulikutana hapa Zanzibar. Ni makutano ya dini mbalimbali hapa Zanzibar. Historia ya hapa ni historia ndefu sana. Na hivi basi kama nilivyosema, sisi wa maaskofu tunawashukuru sana watu wa Zanzibar kwa sababu